We have read the Word of God today,
Tumesoma neno la Mungu
and today we will be having the Word of God titled Secrets of the Kingdom of God.
na leo tutakuwa na neno la Mungu kuhusu siri za ufalme wa mbinguni.
God's desire is for Him to bless us.
Makusudi ya Mungu ni kutubariki sisi.
So when God wants to bless us, there are secrets that He wants to tell us.
Kwa hiyo ikiwa Mungu anataka kutubariki, basi kuna siri ambazo anataka kutuambia.
And within those secrets,
Na ndani ya hizo siri,
if we follow them and if we understand them,
kama tukizielewa na kuzifuata,
we will surely be blessed.
hakika tutabarikiwa.
That's why we are learning about God's kingdom.
Hii ndio maana tunajifunza ufalme wa Mungu.
Even last week, we had a title that said, Kingdom of God.
Hata wiki iliyopita tulikuwa na kichwa cha somo kinachosema ufalme wa Mungu.
We see that we are citizens, though we are living in this world, our citizenship is in heaven.
Tukaona kwamba ingawa tunaishi hapa duniani, sisi ni raia wa mbinguni.
It is written in Philippians 3:20.
Na imeandikwa katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20.
So we are living in this world, but because Christ has already saved us through his blood,
Tunaishi hapa duniani, lakini kwa sababu Yesu amekwisha kutuokoa kwa damu yake,
our citizenship is in heaven.
uraia wetu upo mbinguni.
We belong to the kingdom of God.
Sisi ni watu wa ufalme wa Mungu.
And now,
Na sasa
though there is God's kingdom,
ingawa kuna ufalme wa Mungu,
but also Satan has his kingdom too.
lakini pia shetani ana ufalme wake pia.
And the Bible is telling us in Ephesians verse 2
Na Biblia inatuambia katika Efeso 2:2
and also in Ephesians 6 verse 12
na pia Efeso sura ya 6 mstari wa 12
that we wrestle not against the flesh,
kwamba tunashindana si katika mwili na damu,
but against the authorities and the rulers,
lakini ni juu ya mamlaka na wafalme
and against the one who has the authority of the air.
na juu ya mwenye mamlaka ya wa angani.
Who is this one who has this authority?
Ni nani huyu mwenye mamlaka ya anga?
It's Satan.
Ni shetani.
So our safe place is for us to be in the kingdom of God.
Lakini kwa hiyo mahala petu salama ni kuwapo katika ufalme wa mbinguni.
That's why even today we are learning about the secrets of the kingdom of God.
Hii ndio maana hata leo tunajifunza siri za ufalme wa Mungu.
Many people in this world, they think and they see that the great value is in the world.
Watu wengi duniani leo wanaona thamani kubwa sana ni kuwapo duniani,
And they think this world is safe.
na wanafikiria huu ulimwengu ni salama.
But even nowadays we see the kingdoms are fighting
Lakini pia hata leo tunaona falme zinapigana
because there is this world kingdom.
kwa sababu kuna ufalme wa ulimwengu pia.
And the Bible says in John 16
Na Biblia inasema katika Yohana sura ya 16 mstari wa 11
that the ruler of this world has already been judged.
kwamba mfalme wa anga hili tayari amekwisha hukumiwa.
So there is a ruler of this world. Though we are living in this world, still there is a ruler, Satan.
Kwa hiyo kuna mfalme wa ulimwengu huu, ingawa tunaishi hapa duniani, lakini kuna ufalme wa ulimwengu huu ni shetani,
And he is ruling by using all these people in the authorities.
na anaongoza ulimwengu kupitia watu wenye mamlaka.
So we have to know that our safety is found within God's kingdom.
Kwa hiyo tunahitaji kufahamu kwamba usalama wetu upo ndani ya ufalme wa Mungu.
That's why we have to know a lot about the kingdom of God.
Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kufahamu mengi kuhusu ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
So, as I said when I started preaching,
Na kama nilivyosema nilivyoanza kuhubiri
that God's desire is for him to bless us.
kwamba mapenzi ya Mungu ni kutubariki sisi.
The Bible says, and God will supply all your need according to his riches
Na Biblia inasema kwamba Mungu atatupatia mahitaji yetu sawa sawa na utajiri wake
in glory in Christ Jesus.
katika utukufu wa Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
So God is promising to supply every need of us.
Kwa hiyo Mungu ameahidi kwamba atatupatia mahitaji yetu sisi wote.
So we do not need to fear anything.
Kwa hiyo hatuhitaji kuogopa kitu chochote.
We should not be worried.
Hatuhitaji kuogopa kabisa.
Because though we are living in this world,
Kwa sababu ingawa tunaishi hapo ulimwenguni
and the ruler is the devil,
na mtawala ni shetani,
but God wants us to enjoy the secrets of God's kingdom.
lakini Mungu anataka sisi tufurahie siri za ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
So today, Jesus is explaining to the multitude
Kwa hiyo leo Yesu anaelezea kwa makutano
by using parables.
kwa kutumia mifano.
And in the first parable,
Na mfano wa kwanza
he is talking about four types of soils.
alikuwa anaelezea kuhusu aina nne za udongo,
That the sower went to sow a seed.
kwamba mpanzi alikwenda kupanda mbegu
And there were some seeds that fell along the path.
na kwamba kuna mbegu zilizoanguka karibu na njia,
Along the path.
karibu na njia.
And this has been explained in verse 19.
Na hiyo imeelezwa katika mstari wa 19.
That those seeds that fell along the path,
Zile mbegu zilizoanguka njiani
it's the one who hears the word of God
ni wale ambao wanalisikia neno la Mungu
but does not understand it.
lakini hawalielewi.
So the devil just comes and picks away that word of God.
Kwa hiyo shetani anakuja na linyakua lile neno.
So I pray that even today when we are hearing the word of God, we shouldn't be like the seeds that fell along the path.
Kwa hiyo namuomba Mungu hata leo tunaposikiliza neno la Mungu, sisi tusije tukawa wale ambao lilianguka njiani.
Because by hearing the word of God, we got to know the secrets of the kingdom of God.
Kwa sababu tukisikia neno la Mungu tunapata kufahamu siri za ufalme wa Mungu.
And there are these seeds that fell along the rocky ground.
Na kuna mbegu zilianguka kwenye miamba,
And they have been explained in verse 20 and 21.
na imeelezwa katika mstari wa 20 hadi 21
That these seeds that fell along the rocky ground
kwamba hizi mbegu ambazo zilianguka kwenye miamba
is the one who hears the word of God
ni wale ambao wanalisikia neno la Mungu
and receives the word of God with joy.
na wanalipokea kwa furaha sana.
And when they go out, because they do not have roots in them,
Na wanapokwenda nje, kwa sababu hawana mizizi ndani yao,
that word of God, when persecution comes, in account to that word,
sasa lile neno mateso, dhiki na udhia
in account to that word,
inapokuja kwa sababu ya lile neno,
those people, they fall away.
wale watu wanaanguka.
So let us not just receive the word of God in joy and then lose the word of God.
Kwa hiyo sisi tusipokee tu neno la Mungu kwa furaha alafu tunalipoteza neno la Mungu.
Amen.
Amen.
And there were those that fell among the thorns.
Na kuna mbegu ambazo zilianguka kwenye miiba,
They have been explained in verse 22.
imeelezwa katika mstari wa 22
That these ones that fell among the thorns is the person who hears the word of God,
kwamba zile ambazo zilianguka kwenye miiba ni wale ambao wanalisikia neno la Mungu,
but because of the cares of the world
lakini kwa sababu ya ulimwengu huu,
and because of the cares of this world,
kwa sababu ya masumbuko ya ulimwengu huu,
those things, they choke the word of God, and that word of God does not become fruitful to them.
kwa hiyo ni Yale masumbuko ya ulimwengu yanalisonga hilo neno la Mungu, alafu hilo neno la Mungu linakosa matunda ndani yao.
We know the word of God is powerful.
Tunajua neno la Mungu lina nguvu
And the word of God is active.
na neno la Mungu li hai.
But if we just hear the word of God and then we are being taken away with the deceitfulness of the richness of the world, we cannot produce anything out from that word.
Lakini kama tukilipokea neno la Mungu alafu tukabanwa na udanganyifu wa ulimwengu huu na masumbuko ya ulimwengu huu, basi neno la Mungu ile halitafanya chochote kwetu.
Amen.
Amen.
So we must be a good soil.
Kwa hiyo sisi lazima tuwe udongo wenye rutuba.
The Bible says,
Biblia inasema
this sower,
huyo mpanzi
there were some seeds that fell along the good soil.
kwamba kuna mbegu zilianguka penye udongo mzuri.
This is the one who hears the word of God and understands the word of God.
Hawa ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulielewa.
And after hearing the word of God, when they understand, that word of God bears fruits in 30% and 60 and 100.
Na wakilisikia neno la Mungu na kulielewa, lile neno la Mungu linazaa matunda moja 100, nyingine 60 na nyingine 30.
Amen.
Amen.
So, what is that seed?
Na kwa hiyo hiyo mbegu ni nini?
The seed is the word of God.
Mbegu ni neno la Mungu.
The word of God that has life in it.
Neno la Mungu ambalo lina uzima ndani yake.
That seed is the gospel.
Hiyo mbegu ni Injili.
Amen.
Amen.
So we have to understand the gospel.
Kwa hiyo tunahitaji kulielewa Injili.
We have to understand the word of God.
Kwa hiyo tunahitaji kuelewa neno la Mungu.
We have to make the word of God ours.
Tunahitaji kulifanya neno la Mungu liwe letu.
The Bible says in Hebrew 1 verse 12,
Biblia inasema katika Waebrania 1:12
the word of God is living and is active,
ya kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu
and it is sharper than any two-edged sword,
na tena lina makali kama upanga ukatao kuwili.
and it can discern the thoughts of the heart.
Na inaweza kutenganisha moyo na mawazo.
And the word of God can understand or can discern the thoughts of the heart.
Neno la Mungu linaweza kuelewa mawazo yetu na mioyo yetu.
So the word of God is active.
Kwa neno la Mungu li hai.
The word of God is powerful.
Neno la Mungu lina nguvu.
If we understand the word of God, it means we understand the secrets that are found in the kingdom of God.
Ikiwa tunalielewa neno la Mungu, basi inamaanisha kwamba tunaelewa siri ambazo zipo ndani ya ufalme wa Mungu.
So let us continue to meditate on the word of God.
Kwa hiyo tuendelee kulitafakari neno la Mungu.
Let us continue to make this word of God ours
Tuendelee kulifanya hilo neno la Mungu letu
and apply them in our lives.
na kuitumia kwenye maisha yetu.
We will surely bear fruits.
Hakika tutazaa matunda.
Amen.
Amen.
Now, in number 2,
Namba 2,
the Bible is trying to tell us the value of the kingdom of God.
Biblia inajaribu kutueleza kuhusu thamani ya ufalme wa Mungu.
That Jesus tried to compare the kingdom of God with the field that had hidden treasure.
Kwamba Yesu anajaribu kufananisha ufalme wa Mungu na shamba lenye hazina lililositirika.
So when this person saw that field,
Kwa hiyo huyo mtu alipoliona lile shamba
with joy he went and sold everything.
akaenda kwa furaha, akaenda akauza vyote alivyo navyo,
And then he came back and brought that field.
halafu akarudi akalinunua lile shamba.
Why did he do that?
Kwa nini alifanya hivyo?
Because he knew the value that was within that field.
Kwa sababu alijua thamani lililokuwa katika lile shamba.
That means if we understand the value of the kingdom of God,
Hii ina maana kwamba sisi tukielewa siri ya ufalme wa Mungu,
we will be able to leave everything just for us to get to know the kingdom of God.
sisi tutaweza kuacha vitu vyote kwa ajili ya sisi kufahamu ufalme wa Mungu tu.
Amen.
Amen.
Do we believe that within God's kingdom there is everything that we need?
Je, tunaamini kwamba ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu ambacho sisi tunahitaji?
The Bible says that let us seek first the kingdom of God.
Biblia inasema kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni.
Why does the Bible insist us to seek first the kingdom of God?
Kwa nini Biblia inatusisitiza kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu?
Because there is a treasure within the kingdom of God.
Kwa sababu kuna hazina ndani ya ufalme wa Mungu.
Because all our needs are found in the kingdom of God.
Kwa sababu mahitaji yetu yote yapo ndani ya ufalme wa Mungu.
And that's why Jesus is telling these people about the secrets of the kingdom of God.
Na hiyo ndio maana Yesu alikuwa anawaelezea hawa watu siri za ufalme wa mbinguni.
So in verse 44,
Kwa hiyo katika mstari wa 44
we see the field that had treasure.
tunaliona shamba lenye hazina
And it is now being compared to the kingdom of God.
na sasa linalinganishwa na ufalme wa Mungu.
You know, this parable or this example cannot be very relevant in this century right now.
Ninajua kwamba huu mfano haihusiani sana na katika ulimwengu wa sasa,
But in the first century,
lakini katika karne za kwanza huko
when there was a war in the country,
kulikuwa kuna vita katika nchi mbalimbali.
so the people who had their valuable things,
Kwa hiyo wakati ule wa vita, watu wenye vitu vya thamani
they dug to the ground,
walikuwa wanachimbia ardhini.
and then they will cover their treasures inside those holes.
Kwa hiyo walikuwa wanachimba chini, alafu wanaweka zile hazina zao, alafu wanafukia.
So they run away because of the war.
Kwa hiyo wanakimbia kwa sababu ya vita.
So what happens then?
Kwa hiyo nini kinatokea?
It means sometimes they do not come back.
Wakati mwingine walikuwa hawawezi kurudi.
So if they do not come back, it means if someone else finds those treasures, then they are happy and they take those treasures.
Kwa hiyo kama wakishindwa kurudi, alafu mtu mwingine akaiona ile hazina, basi anafurahi, alafu anaichukua.
So if the Bible is telling us about the kingdom of God having this kind of treasure, it means that we really have to know the secrets that are found in the kingdom of God.
Ikiwa Biblia inatuambia kwamba ufalme wa Mungu ni kama hiyo hazina, basi sisi tunahitaji kufahamu zaidi kuhusu ufalme wa Mungu.
Also, the Bible is telling us about the merchant who was doing the business of pearls.
Kwa hiyo Biblia pia inatuambia kwa kuhusu mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ya lulu.
When he found a good pearl, he sold everything that he has.
Basi huyo mfanyabiashara alipoona lulu yenye thamani akauza kila kitu.
Why did he sell everything?
Kwa nini aliuza kila kitu?
Because he wanted to purchase that good pearl.
Kwa sababu alitaka kuinunua ile lulu yenye thamani.
He knew the value of that pearl.
Alijua thamani ya ile lulu.
Do we know the value of the kingdom of God?
Tunajua thamani ya ufalme wa Mungu.
Do we know how great is the value of the kingdom of God?
Tunajua thamani ya ufalme wa Mungu ni kubwa kiasi gani?
Let us ask ourselves that question.
Kwa hiyo tujiulize sisi wenyewe swali hili.
Amen.
Amen.
And also, there is this parable in verse 47
Kuna mfano huu kwenye mstari wa 47
about the net that was thrown in the sea. About the net that was thrown in the sea.
kuhusu jiwe lililotupwa baharini.
So when that net was thrown in the sea, it took every kind of fish.
Lile jiwe lilivyotupwa baharini, basi ikakusanya aina zote, aina mbalimbali za samaki.
But the fishermen went to the shore and started to take only the good fish and threw away the bad fish.
Na yule mvuvi alipofika pwani pale, akachukua samaki wazuri akaweka kwenye vyombo, alafu vile vibaya akavitupa tena baharini.
This parable will be explained well in number 3.
Huo mfano unaelezwa vizuri hapo namba 3,
That there is a hidden secret.
kwamba kuna siri iliyositirika.
There is a hidden secret.
Kwamba kuna siri iliyositirika.
God is telling us about the grain of mustard seed.
Mungu anatuambia kuhusu mbegu ya haradali.
That though the mustard seed is very small,
Ingawa ile mbegu ya haradali ni ndogo sana,
you can't even be able to see it sometimes if you hold it into your hand.
wakati mwingine inawezekana hata usione unapoishika kwenye mikono yako.
And even if you fold your hand, you cannot even feel it.
Hata ukishika namna hii huwezi kuhisi kama umeshika kitu.
But when that seed is thrown into the ground, it bears very, very large plant
Lakini ile mbegu likipandwa ardhini linakuwa mti mkubwa sana,
that even the birds are able to make the nets out of that plant.
kwamba hata ndege wa angani wanaweza kutengeneza, kujenga viota vyao kwenye huo mti alafu wakaishi hapo.
But the seed is very small.
Lakini mbegu yake ni ndogo sana.
This is the effect of the Word of God.
Hiyo ni kazi ya neno la Mungu.
The Word of God might seem like it's nothing.
Neno la Mungu linaweza likaonekana kama halina kitu,
But for us who understands the secrets of the Word of God, we know the power of the Word of God.
lakini sisi ambalo tunaelewa siri ya neno la Mungu, tunajua kazi ya neno la Mungu.
Amen.
Amen.
It is a hidden secret.
Ni siri iliyojificha.
The Gentiles cannot know about it.
Mataifa hawawezi wakajua hilo.
But for us, why are we even sitting right now trying to hear the Word of God?
Lakini kwa sisi ndio maana tumekaa hapa hata tunaendelea kusikiliza neno la Mungu.
It's because we have understood that this secret is truly working.
Kwa sababu tumeelewa kwamba hii neno la Mungu linafanya kazi kweli.
Amen.
Amen.
And then the Bible is telling us about the leaven or yeast. Chachu.
Lakini Biblia pia inatuambia kuhusu chachu.
Or yeast. We know yeast, right? Hamira.
Tunajua hamira.
When we are baking, when we are making the dough, we know what we put inside the dough so that it can become big.
Wakati tunatengeneza mikate tunajua kitu gani huwa tunaweka kwenye mikate alafu inakuwa kubwa.
That is what is being told here, the leaven.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinazungumziwa hapo, chachu.
It is very small. They are very small.
Ni ndogo sana.
Hamira.
Hamira ni ndogo sana ukiangalia.
But then when you put in the dough, the dough within a short moment, it becomes very big.
Lakini ukiweka kwenye unga wa ngano au kwenye mkate inakuwa kubwa sana.
This is still the Bible telling us about the effect of the Word of God.
Hiyo pia neno la Mungu, Biblia inatuambia kuhusu nguvu ya neno la Mungu.
So, God's kingdom operates by the Word of God.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu unafanya kazi kwa neno la Mungu.
So, for us to understand and for us to get the blessings that are found within the kingdom of God,
Kwa hiyo sisi ili tuweze kuelewa baraka ambazo zinapatikana ndani ya ufalme wa Mungu,
for us to get those blessings,
sisi kuweza kupata hizo baraka
we have to understand this secret, this hidden secret,
lazima tuelewe hiyo
the hidden secret
siri iliyojificha
about the Word of God
kuhusu neno la Mungu
being compared to the yeast.
kufananishwa na hamira.
But though God has left us in this world,
Ingawa Mungu ametuacha hapa duniani,
there are other people who are non-believers.
kuna watu wengine ambao ni wasioamini.
And Jesus is giving the example of wheat and the weeds
Na Yesu ametolea mfano wa ngano na magugu
in verse 24.
katika mstari wa 24.
Jesus is giving us this example with a good purpose.
Mungu ametupa huo mfano kwa makusudi maalum kabisa,
That the servants went and asked the farmer
kwamba wasaidizi walikwenda wakamuuliza mkulima
that should we uproot these weeds?
kwamba twende tukang'oe yale magugu.
But that farmer said, no, don't uproot.
Lakini yule mkulima akasema hapana, msing'oe.
Why?
Kwa nini?
Because you might uproot even the wheat.
Kwamba mnaweza mkang'oa hata na ngano pia.
So wait till the moment of harvest.
Kwa hiyo subirini mpaka wakati wa mavuno.
Then we will be able to separate between the weeds and the harvest.
Wakati huo tutaweza kutenganisha kati ya ngano na magugu,
And the weeds will be just burnt.
na magugu yatachomwa.
So I will try to explain this parable
Najaribu kuelezea huo mfano
that God has placed us in this world.
kwamba Mungu ametuweka hapa ulimwenguni.
We are believers.
Sisi ni waumini.
We have accepted Jesus Christ in our hearts.
Sisi tumempokea Yesu mioyoni mwetu.
We know the secrets of the kingdom of God.
Tunajua siri za ufalme wa Mungu.
We know the source of our blessings.
Tunajua chanzo cha baraka zetu.
We know the power of the word of God.
Tunajua nguvu ya neno la Mungu.
And we are living a good life because we are in Christ.
Na tunaishi maisha mazuri kwa sababu tupo ndani ya Kristo.
And we can be blessed because we are inside Christ.
Na tunaweza tukabarikiwa kwa sababu tuko ndani ya Kristo.
But should we enjoy these blessings alone?
Lakini tunapaswa kufurahia hizi baraka wenyewe?
No.
Hapana.
God has placed us as wheat together with the weeds.
Mungu ametuweka sisi kama ngano katikati ya magugu.
Just like the way we are being placed with the unbelievers.
Kama vile kusema kwamba sisi tumewekwa pamoja na wasioamini.
Because God wants us to share to them these secrets of the kingdom of God.
Kwa sababu Mungu anataka sisi tuwashirikishe hao wasioamini hizo siri za ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
The Bible says God is not happy. God does not take pleasure in the death of a wicked person.
Biblia inasema kwamba Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi.
In Ezekiel 33 verse 11.
Katika Ezekieli 23 mstari wa 11.
But that the wicked turn from his ways.
Lakini anafurahia mtu mwovu akigeuka.
So God has placed us together with the non-believers
Kwa hiyo Mungu ametuweka sisi pamoja na wasioamini
so that we can tell them about Christ.
ili sisi tuwaambie kuhusu Kristo,
So that we can tell them about the secrets of the kingdom of God.
ili sisi tuweze kuwaambia kuhusu siri za ufalme wa Mungu,
So that we can help them to enjoy the blessings of God while they are living in this world.
ili kwamba sisi tuweze kuwasaidia wao wafurahie baraka za ufalme wa Mungu wakiwa hapa ulimwenguni.
Amen.
Amen.
And how do we start doing those things? Where should we start?
Tuanzie wapi sasa kufanya hivyo vitu?
It starts with ourselves first.
Inaanzia kwetu sisi wenyewe kwanza,
It goes to the people who we meet.
alafu inaenda kwa watu ambao tunakutana nao,
Then it goes to the families.
na pia alafu inaenda mpaka kwenye familia zetu.
We can do anything for families, right?
Tunaweza kufanya chochote katika familia zetu, si ndio?
We can do anything for our families. When it comes to the families, we are ready to do anything for them.
Tunaweza kufanya kitu chochote ndani katika familia zetu.
Okay, I will explain again. When it comes to the issues of family, when it comes to the part where it involves family,
Inapokuja sehemu ambayo inahusu familia zetu,
parents or even the kids can do anything for the family. They can sacrifice for the family, or they can do anything for the family. They are ready to do anything for the family.
Wazazi wetu pamoja na watoto wanaweza wakajitoa kufanya kitu chochote kwa ajili ya familia yao,
Because family has a great value, right?
kwa sababu familia ina thamani kubwa.
Now, try to think about it.
Kwa hiyo jaribu kufikiria,
You love your mother, you love your father.
unampenda mama yako, unampenda baba yako,
And most of the time, we might be even telling them that, Daddy, I love you.
na wakati mwingine pia tunaweza kuambia kwamba baba nakupenda,
Or you can be telling them like, Mom, I love you.
au unaweza kusema mama nakupenda.
But there is something that God did for us when he loved us.
Lakini kuna kitu ambacho Mungu anafanya kwetu sisi kwa sababu anatupenda.
The Bible says God was ready to sacrifice his own son because he loved us.
Biblia inasema kwamba Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa sababu alitupenda sisi.
Now, if we love our families,
Now sasa kama tunapenda familia zetu,
we will be able now to give them these secrets of the kingdom.
tutaweza sisi kuwapatia hizi siri za ufalme wa Mungu.
We don't have to tell them that I love you and you hug them
Hatupaswi tu kuambia kwamba nakupenda na kuwakumbatia tu,
and we just let them perish at the end.
alafu tunawaacha wanaangamia mwishoni.
If we really love our families, we will surely help them not to be weeds, but to be wheat.
Kama kweli tunapenda familia zetu, basi tunaweza kuwasaidia wao wasiwe magugu, lakini wawe ngano.
Because the Bible says exactly that these weeds, at the end of the day, they will be used for They will be burnt.
Kwa sababu Biblia inasema kwa hakika hayo magugu mwishoni watachomwa moto.
Are we ready for our families to be burnt?
Tuko tayari familia zetu kuchomwa moto?
Now, if we are not ready for our families to be burnt, let us share to them these secrets of the kingdom of God. Amen.
Kama hatupo tayari basi familia zetu kuweza kuchomwa kwenye moto, basi tuwashirikishe hizi siri za ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
So now today we have understood the word of God.
Kwa hiyo leo tumeelewa neno la Mungu,
And I know there are some things that you, when you are living, you will be carrying with you because you have understood the word of God.
na ninajua kwa wakati unaishi kuna vitu ambavyo utavibeba kwa sababu umelielewa neno la Mungu.
When you will be living out today, when you will be leaving to go to your home.
Na kama ukiamini leo wakati unakwenda nyumbani kuna vitu utaenda navyo.
But these things that we have heard today,
Hivi vitu ambavyo tumevisikia leo,
we have to pray to God that these things becomes our imprints.
lazima tumuombe Mungu kwamba hivi vitu viwe uchapaji.
The gospel that we have heard,
Injili ambayo tumesikia
it has to be imprinted in us.
lazima iwe uchapaji ndani yetu.
Now, how do we confirm that we have been imprinted with the gospel?
Tunawezaje kuhakiki kwamba tumeshapata uchapaji wa Injili?
The works of God in the field
Kazi za Mungu katika shamba la Bwana.
will surely confirm that truly you have been imprinted with the gospel.
Hapo tunaweza kuhakiki kweli sisi tumepata uchapaji wa Injili.
But if we fail even to tell our close friends about Christ,
Lakini kama tukifeli kuambia hata marafiki zetu wa karibu kuhusu Kristo,
if we fail to tell our parents or if we fail to tell our relatives about Christ,
kama tukishindwa kuambia wazazi wetu hata ndugu zetu na majirani zetu kuhusu Kristo,
then this gospel or this word has not been imprinted in you.
basi hiyo Injili na hilo neno la Mungu bado haijachapwa ndani yetu.
So it's our prayer that this week when we'll be leaving here,
Ni maombi yetu leo kwamba wiki hii tunapokuwepo hapa
we will see the works of God being manifested in the fields.
tuone kazi za Mungu zikitokea katika shamba la Bwana.
Amen.
Amen.
Our roots
Mizizi yetu
in our hearts and in our thoughts,
kwenye mioyo yetu na kwenye mawazo yetu,
we must be able to enjoy with.
sisi lazima tuweze kufurahia kuwa pamoja na Mungu.
How do we enjoy these blessings?
Tunawezaje kufurahia hiyo baraka?
Reading the Word of God, meditating upon the Word of God, seeking to get the message from God.
Kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, kutafuta kusikia ujumbe kutoka kwa Mungu.
The Bible says, David said, I have decided one thing.
Biblia inasema nimeamua kitu kimoja.
David was saying these words,
Daudi alisema nimeamua kitu kimoja,
that I will just sit within, in the house of God,
nitaketi nyumbani mwa Baba,
and I will be meditating upon the words of God.
nitafakari neno la Bwana.
And David even said, the word of God is sweeter than honey.
Daudi pia alisema neno la Mungu ni tamu kuliko asali.
Now, for us to get these roots of gospel,
Kwa hiyo kwa sisi kupata hiyo mizizi ya Injili,
we must be able to enjoy with.
lazima sisi tuweze kufurahia kuwa pamoja na Mungu.
For you to be able to enjoy the time of being with God
Kwa wewe kuweza kufurahia muda wa kuwa pamoja na Mungu
by singing,
kwa kuimba,
amen, others by prayers, others by reading the word of God.
amen, kwa maombi, wengine kwa kusoma neno la Mungu.
If we get to the point of enjoying these things,
Ukipata pointi ya kufurahia kuwa pamoja na Mungu,
then all these secrets that are found within the kingdom of God will truly be ours.
Kwa hiyo hizo siri ambazo zinapatikana ndani ya ufalme wa Mungu zitakuja kwako
And gradually our habits will change.
na tabia zetu zitabadilika.
Amen.
Amen.
So the devil is there, as we have read today.
Shetani yupo kama tulivyosoma,
But the word of God, if it is within us,
na kama neno la Mungu likiwa ndani yetu
we will be able to fight spiritual battles.
tutaweza kupigana vita vya kiroho.
Amen.
Amen.
Because the word of God, the Bible is comparing the word of God with the sword.
Kwa sababu neno la Mungu, Biblia inafananisha neno la Mungu kama upanga.
So let us understand these secrets of the kingdom of God.
Kwa hiyo sisi tuelewe hizi siri za ufalme wa Mungu.
Just as those people decided to sell all the things just to find the treasure,
Kama wale watu ambao waliamua kuuza vitu vyote walivyo navyo ili kutafuta hazina,
let us leave all what we have and focus on the kingdom of God.
sisi tuache vitu vyote tulivyo navyo alafu tumtazame Mungu peke yake.
Let us focus on the kingdom of God.
Tuangalie ufalme wa Mungu tu.
Amen.
Amen.
Because all the blessings are found within the kingdom of God.
Kwa sababu baraka zote zipo ndani ya ufalme wa Mungu.
The Bible is telling us in Isaiah 55 verse 11.
Biblia inatuambia kuhusu katika Isaya
55 verse 11.
55 mstari wa 11
That my word that goes out from my mouth,
kwamba neno langu linalotoka kinywani mwangu
it shall not return to me empty, but it shall accomplish that which I purpose,
halitanirudia bure. Lazima litimize makusudi yake,
and shall succeed in the things for which I sent it.
lakini lazima ifanikiwe katika kile kitu ambacho nimekituma.
So if this is the word of God, then truly it will not go empty.
Kwa hiyo kama hili ni neno la Mungu, basi halitamrudia Mungu bure.
It will do the work that it has been purposed for your life.
Itafanya kazi ambayo Mungu amekusudia kufanya kwenye maisha yetu.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you. It is the end of our word today.
Amina. Mungu awabariki, na hii itakuwa ni mwisho wa neno la Mungu leo.
Let us pray.
Tuombe.
God, thank you for blessing us today.
Mungu, tunakushukuru kwa kutubariki leo.
Thank you for helping us to be able to worship you today.
Asante kwa kutusaidia sisi kuweza kukuabudu siku ya leo.
Help us to understand the secret of your kingdom.
Tusaidie kuelewa siri za ufalme wa Mungu.
Help us to see the great value that is found within your kingdom.
Tusaidie kuweza kuona thamani kubwa iliyo katika ufalme wako.
And help us to enjoy these blessings of your kingdom when we are living in this world.
Na utusaidie kuweza kufurahia baraka hizi za ufalme tunapoishi hapa ulimwenguni.
And lastly, God, we pray that you will use us as your tools to explain the gospel to others.
Na mwisho tunaomba Mungu ututumie sisi kama vyombo vya kuweza kuelezea injili kwa wengine.
In Jesus Christ's name I pray.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you.
Mungu.